Hii ni Mtoro TV.
Ukija katika robo, robo kuna watu ambao wanarithi na wenyewe ni watu wawili tu. Wa kwanza ni azauji, mume anaweza kupata robo iwapo tu itatokezea yule mke wake ana mtoto, yani mke amefariki ameacha mtoto, mume ana haki ya kupata robo ya mali katika mali ya mke wake. Mume ana haki ya kupata robo ya mali katika mali ya mke wake. Sasa hapa ningependa kuweka angalizo kidogo. Mara nyingi wanamume wakifiwa na wake zao, wanamume wakifiwa na wake zao, wale ndugu wa mwanamke huwa wanakuja kwa yule mwanamume kuja kuuliza, ndugu yetu amefariki, je, kuna chochote ambacho mlichokuwa mmechuma utupe? Si mnaelewa? Yaani mwanamume akiwa amefiwa na mke wake, mara nyingi sana wale ndugu wa mwanamke huwa wanakuja kumuuliza yule mume, je, kuna mali yoyote ndugu yetu ulichuma naye ili tuichukue? Kwa hiyo unaulizwa wewe mwanamume hapo sasa. Sasa kumbe jawabu ni kwamba ilitakiwa huyu mwanamume ndiyo arithi katika mali ya yule mwanamke aliyoiacha robo, sio ndugu waje kumuuliza mume kwamba ndugu yetu ulichuma naye. Na hili ndio swali ambalo wanauliza, je, kuna mali yoyote mlichuma? Lengo hili kama kuna mali wamechuma, yule mwanamume agawe ile mali, wale ndugu wachukue wakagawane. Kosa sheria. Inatakiwa huyu mume baada ya kufiwa na mke wake, yeye arithi robo ya mali katika mali ya mke wake. Kwa hiyo kama kuna mali ameiacha yule mwanamke, inatakiwa wakae chini sasa waanze kujadiliana, marehemu ameacha nini? Ameacha moja, mbili, tatu, nne, tano. Ehe, mwanamume inatakiwa apewe robo katika ile mali, sio ndugu useme wachukue ile mali wakagawane kwao. Sheria haisemi hivi. Sheria inasema mume anarithi robo ya mali ya mke wake. Sasa hapa kuna mistake moja huwa inafanyika wakati mwingine katika mgao wa mali hizi za mirathi, hasa kwa wake zetu. Mimi toka na kuwa mpaka umri wangu sijawahi kuona mume amerithi katika mali ya mke wake. Mimi sijawahi kuona, ila ninachojua wanawake wengi sana huwa wanapenda kurithi katika mali za waume zao. Sijui huu mtazamo unatoka wapi. Watu inawezekana akawa hawajui au vipi, lakini ninachojua ni kwamba mume akifariki ndio wanawake huwa wana shingo inawatoka kwamba mali ya mume wangu tumechuma. Lakini mwanamke akifariki sijawahi kuona mume anakwenda kudai mali robo ya mke wake aliyoiacha, sijawahi kuona mimi. Kwa hiyo kuna watu wametengenezewa mentality hiyo kwamba wao ndio wana haki ya kurithi kwenye mali ya mume, bali mume hana haki ya kurithi kwenye mali ya mke wake. Kumbe katika watu miongoni mwa wanaopata fungu la robo katika mali ya mke iliyoachwa ni mume, atakiwa apate robo. Na hapa niweke angalizo kidogo. Wakati mwingine mwanamke anaweza akafariki akawa hakuacha chochote, pengine kaacha nguo, pengine kaacha vyombo vya ndani. Nataka niwaambie, niweke angalizo moja. Chochote kitakachoachwa na marehemu kinaitwa tarika. Ile ndiyo mali ya marehemu iliyoachwa, na ile itaingia katika mirathi. Narudia tena hii kauli, chochote kilichoachwa na marehemu, hata kama itakuwa ni nguo, zile ni mali za marehemu. Kwa hiyo ile ndiyo tarika. Kwa hiyo isitokezee kwa kuwa kuna nguo za marehemu zimeachwa au kuna vyombo vya marehemu vimeachwa, watu wakasema, ah, chukua shati la babu yako, chukua shati la mjomba wako, sio chukua shati, mnagawana nguo pale siku 40 mmeweka sanduku nje la marehemu. Kosa kisheria. Mali yoyote iliyoachwa na marehemu itagaiwa kwa mujibu wa misingi ya kisheria. Itokezee sasa wale wenyewe wenye haki ya kurithi waseme kwamba bwana, hii nguo chukua wewe, hiki kitu fulani chukua wewe, wale warithi waseme. Lakini isitokezee nyie mkachukua nguo mkaanza kwa chukua shati la babu yako, chukua shati la mjomba wako, chukua hiki. Sheria ya mirathi haisemi hivyo. Kwa hiyo hata kama mke atafariki ataacha vyombo, yule mume ana haki ya kupata robo ya vyombo vilivyoachwa na mke wake, kwa sababu sheria ya mirathi haikuweka kiwango maalum cha thamani ya mali Kwamba thamani ya mali hii ikiachwa ndiyo mirathi igaiwe au ndiyo sheria ya mirathi inasimama. Sheria ya mirathi haikusema hivyo. Sheria ya mirathi imeeleza kwamba mtu akifariki kunakuwa na tarika. Ile tarika ndiyo inakwenda kuingia katika mirathi. Haikutajwa kiwango gani sasa. Kwa hiyo hata kama mwanamke kaacha vyombo vitano, kaacha sahani mbili, kaacha hotpot moja, bakuli za udongo nne, kaacha na kanga zake tano na magauni yake sita, hizi ndio mali zilizoachwa na marehemu. Tutaziweka mbele, tutazitathmini zina thamani ya kiwango gani. Zikiwa zina thamani ya 10,000, tutamgaia robo ya 10,000 mume wake. Kwa hiyo kama tutampa bakuli na sahani ya udongo, bwana, hii ndio robo ya mali kwa mujibu wa thamani ya mali aliyoacha mke wako. Sasa yeye ndo aseme hivi sasa mimi hapana, hivi apewe mtu fulani, yeye aseme. Yeye aseme. Lakini ile mali lazima iingie katika mirathi na mume aweze kupata robo katika ile mali. Na mtu mwingine anaweza kupata robo wa zauja au zaujat, ikiwa umeacha mke mmoja au wake wengi, mke mmoja au wake wengi wanaweza kupata robo katika mali yako. Kwa hiyo mke anaweza kupata robo. Tumeona kule mke wakati fulani anapata 1/8 katika mali ya marehemu. Mke anapata 1/8 katika mali ya marehemu. Na ikiwa mwanamume ana mtoto ndiyo mke anapata 1/8. Na ikiwa mwanamume hakuacha mtoto, maana yake ni kwamba huyu mwanamke anatakiwa apate robo katika mali ya mume wake. Na mke ikiwa hakuacha mtoto, amefariki hakuacha mtoto, mume anapata nusu. Na ikiwa mke ana mtoto, mume anapata robo. Tofauti yake iko hapo. Hapo ndio kuna tofauti. Juzi nilipata mtu mmoja alikuja, wanataka kwenda kufungua mirathi lakini kugaiana Kiislamu. Niwapeni hiki kisa kidogo. Juzi kama siku mbili zimepita, akanipigia simu mtu mmoja akasema, bwana, tuna mali yetu tunaona mahakamani, lakini tumeambiwa tufanye mgao wa kisheria, inakuwaje? Na nyinyi mnajua hizi sheria za kidunia hizi sheria za mirathi za katika nchi, 99% wamechukua katika sheria za Kiislamu. Hii sheria ya mirathi ya Tanzania ukiisoma utakuta mambo mengi wameyachukua katika sheria ya Kiislamu. Sasa wale wameambiwa ile mali waigawe Kiislamu kisha wapeleke mrejesho mahakamani. Yule bwana akanipigia simu, bwana, sisi tumezaliwa watoto wa kiume watano, watoto wa kike watatu, na baba yetu kaacha mke mmoja. Je, hapa mirathi inakuwaje? Lakini huyu mwanamke hakuchuma naye mali, amemuoa tu miaka miwili, mzee wetu akafariki. Je, inakuwaje? Nikamwambia hivi kwamba hata kama baba yako angekuwa amemuoa asubuhi, jioni akafariki, huyu mwanamke anaingia katika mirathi, kwa sababu tu katika asbabul irthi ni annikah, ndoa tu basi. Ikipatikana ndoa, huyu anaingia katika mirathi. Hata kama umemuoa magharibi, kabla ya kufika isha ukafariki, hata kumuingilia ukumuingilia, anaingia katika mirathi. Hata kama ukumuingilia, anaingia katika mirathi. Kwa nini? Kwa sababu amepata kitu kinaitwa asbabul irthi, sababu inayompelekea yeye kuingia katika mirathi. Kwa hiyo yule mwanamke nikamwambia huyu anaingia katika mirathi hata kama hakuchuma naye. Kwa hiyo kigezo sio kwamba mlichuma wote. Hata kama mkuchuma wote, hata kama hamkuchuma wote, bado yule mwanamke anaingia katika mirathi. Haya, akaniuliza anapata mgao kiwango gani? Nikamuuliza, kwani mali zilizoachwa jumla yake mmepiga mahesabu zina thamani gani? Akanambia milioni 230. Sio nyumba sehemu gani? Wamepiga mahesabu milioni 230. Mimi nikakaa kitako na kalkuleta yangu, manake mirathi lazima uwe na kalkuleta pembeni. Nikaichukua kalkuleta yangu nikaigawa ile mali mafungu manane. Katika mafungu yale manane, fungu moja katika milioni 230 nikapata milioni 60. Unanielewa vizuri? Yule mke inatakiwa apate milioni 60. Wewe chukua milioni 230 igawe mara 8.
Au milioni, afwan, milioni 23,750,000, samani. Nilipata milioni 23,750,000. Ndio mgao nilioupata, natakiwa upate ule mke. Baada ya kumwambia vile, yule bwana akasema, ah, haya na sie tupo wanane, watoto wa kiume watano, wa kike watatu. Nikafanya calculation, ile pesa iliyobakia, thamani iliyobakia ile mali, nikaigawa mara 13. Wale watoto wa kike wakapata moja, hawa watoto wa kiume wakapata mbili mbili. Si hawa watoto wa kiume watano, watoto wa kike watatu, manake lazima waigawe mara 13. Hawa watapata mafungu matatu, manake itakuwa 13 kutoa 3 na bakia 10. Ile 10 ndio wanagawana watoto wa kiume mbili mbili. Kwa hiyo hawa wanakuwa wamepata moja moja, hawa wamepata mbili mbili. Wale watoto wa kike nikakuta wanapata milioni 15 kama laki saba kama na kitu hivi kila mmoja katika wale watatu, ndio fungu lao wanaolipata. Kwa hiyo mama anapata milioni 23,750,000, watoto wa kike milioni 15 kama laki saba na themanini. Wale watoto wakagoma bwana, sio mnanielewa vizuri? Wale watoto wakagoma, mama anapataje nyingi tupate si chache? Sio mnanielewa vizuri? Mama anapata milioni 23. Hata wewe ukienda ukao upiga hesabu hiyo milioni 230, moja ya nane ya milioni 230 utapata ni milioni 23 kama laki saba kama na hamsini, ndio pesa anatakiwa achukue mama. Na ukigawa watoto watatu hawa wa kike utapata wanapata milioni 15 kama laki saba na themanini kila mmoja, watoto watatu hao, kila mmoja hiyo. Sasa maana yake mama anapata nyingi, wao chache. Eh bwana, ile mirathi wakaikataa. Na wale watoto wa kiume wanapata milioni 35, milioni 35 kama laki tisa na kidogo hivi kila mmoja. Milioni 35, milioni 30 kama milioni 30 kama laki tisa na kidogo hivi. Kila mtoto wa kiume anapata milioni 39 na kidogo. Wale watoto wa kike wakakataa ule mgao, wakaona mama amepata nyingi, watu kaka zetu wamepata nyingi, sisi tupata milioni 15. Wakasema hilo jambo bwana haliwezekani. Juzi tu siku mbili zilizopita. Kwa hiyo unaweza ukapima hapa ukaona kwamba watu hawako radhi na sheria ya Mwenyezi Mungu, kwamba mtu mama yake kupata au yule mwanamke kupata anaona dhiki, anaona choyo kwamba Mungu kakosea. Jawabu lake ni kwamba ingelitokezea baba yako ana wake wanne, ile moja ya nane milioni 23 ile wangegawana wanawake wanne. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale wangepata kidogo, nyinyi watu wa kike mngepata nyingi, wa kiume wangepata nyingi zaidi. Lakini kwa kuwa yuko peke yake, ndio bahati yake hiyo, yeye kapata nyingi, watu hiyo hawataki. Sasa unaweza ukaona picha katika mgao wa mirathi jinsi unavyokuwa wakati mwingine, lakini kimsingi ni kwamba katika wanaopata robo, ikiwemo mwanamke anaweza kupata robo katika mali ya mume wake, lakini itaangaliwa nani hayupo ndio anaweza akapata robo. Nimalizie somo langu hapa, tukaribishe maswali. Katika fungu lingine ni athumun. Thumuni maana yake tulisema ni moja ya nane, na fungu hili analipata mwanamke au wanawake. Fungu hili anayeweza kulipata ni mwanamke mmoja au wanawake. Kwa hiyo wanawake tu, mke wako peke yake ndio anaweza kupata moja ya nane. Mke wako tu, hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kupata moja ya nane. Ni mwanamke peke yake ndio anaweza kupata thumun katika mali yake. Kwa hiyo tusiende mbali sana, kwa sababu nikisema niendelee mbele sana nahisi nitawavuruga. Ngoja niwachukue kidogo kidogo ili tuweze kuelewa haya mafungu namna gani watu wanaweza kurithiana kwa mujibu wa sheria. Lakini kimsingi ni kwamba kila aliyekuwa na mali yake ahakikishe ya kwamba anaacha wasia na ahakikishe ya kwamba ile mali yake inagaiwa kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka.
Hii ni Mtoro TV.